Sawa, Geoffrey, karibu sana. Hii experience pia vyuoni ipo huko kwenye chaguzi hizo.
Ipo, inasemekana ipo, na sisi wengine pia ni wahanga kama kakaangu hapa. Yes, lakini mamlaka husika, kwa maana wanahusika na walezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu, serikali za wanafunzi, nazungumzia hao ni Dean of Students, wanakuwa macho sana, kwa sababu mazingira ya chuo huku ndio mahala ambapo kinalelewa kizazi ambacho ni rasilimali watu ijayo.
Sogea, eh? Ndio.
Sasa wakilifumbia macho wanaweza kuliona lina udogo wake, lakini baadaye inaweza ikawa tabia.
Okay.
Na Waswahili wanasema samaki mkunje angali
Angali mbichi.
Ngali mbichi.
mbichi. Kwa hiyo lakini pia huku vyuoni kuna taasisi za PCCB ama TAKUKURU.
Ndio.
Vyuoni.
Vyuoni TAKUKURU wana klabu zao. Kwa hiyo inapigwa vita kweli kweli. Inapigwa vita, lengo tu ni kuisaidia serikali na taifa, kizazi kijacho kiweze kuwa salama.
Yeah.
Haiwezekani kuisha kote, lakini walau ipunguze mazingira hayo ya rushwa.
Okay.
Yes.
Sawa kabisa.
Unajua Mwalimu Nyerere alisema unapokuwa kiongozi sio lazima utende, hata kutajwa tu kwake ilikuwa wewe hufai kuwa kiongozi.
Ehe. Ndio.
Sasa Salma, huyu rais mwenye ara ndogo anajaribu kuipaka mafuta rushwa kwa kuizungumza na kuiwekea kingo nyingi. Kuna TAKUKURU, kuna dini, kuna swali uliloulizwa na Salima, ipo chuoni?
Kwenye michakato yote ya uchaguzi huko za serikali za wanafunzi
Ndio. Maana huku kwenye huku inatajwa rushwa zimekuwa zikitajwa.
Na kumbuka hapa ipo Basi
haiepukiki, ipo, haiepukiki.
Tumemaliza.
Jibu ipatikana.
Jibu limepatikana tena zuri. Kwa hiyo sishangai ninapoona sasa hivi huku juu huku watu wanatoa rushwa, hawana hata haya, uongozi unanunuliwa, watu hawana busara, watu hawana nini ile weledi kwenye uongozi, kwa sababu kama wanafunzi tu wa chuo wanaamini katika hilo,
Yeah. Yes.
Ndio.
ambao ndio kundi kubwa wanakuja kushika nafasi mbalimbali za uongozi.
Ndio wasomi wetu.
Question. Hakuna mjadala, yani hata mjifanye mmejipaka mafuta ya udhurungi. Kama chuo mnaamini utawala, uongozi unapatikana kwa rushwa, hatuna kizazi.
Good morning. Habari za asubuhi.